Aha. Alizaliwa na ulemavu wa ngozi. Mama yake alifariki angali binti akiwa kwenye makuzi. Baada ya miaka babake alipata mwenzi, alimuoa ili amsaidie malezi. Hapo ndipo shida zilipoanzia. Binti alitaabika sababu alibaguliwa na mama yake wa kambo ambaye hakumzaa. Alimtuma kila jambo, alimshindisha njaa, alimwita majina ya ajabu, dili zungu, albino, ndege mwarabu. Kuishi home da ikawa adhabu, kazi ngumu, lishe duni, binti alipata tabu. Baba akiwa kazini, yeye usigero wa nyumbani. Baba akirudi nyumbani anajazwa ujinga kichwani. Huu mkosi wa familia, familia itaendelea endapo utamtimua.
Alikulia shida nyingi, tabu nyingi, lakini sasa huyu dada alipitia shida nyingi, tabu nyingi, lakini sasa huyu dada alikulia shida nyingi, tabu nyingi, lakini sasa huyu dada alipitia shida nyingi, tabu nyingi, lakini sasa huyu dada.
Mzee alijaa ujinga, alimfukuza binti yake, alishindwa kupinga ujinga aliyoambiwa na mke wake. Aliondoka kubeba kitu chochote, aliacha vyote vyake na vya mama yake. Aliingia kitaa, alikosa pa kuanzia, alijikuta na kaa na mpenzi haramia mwenye nia kuchukua viungo vyake kutumia kutajirikia. Kuna mganga alimwambia, kuna siku siku alipuliziwa madawa na mpenzi mwenye uchu wa utajiri kwa madawa. Alibebwa akapelekwa Mabwepande, akatwekatwe vipatikane vipande. Mungu si Athumani, Mungu si Shabani. Binti alijazwa nguvu kwa uwezo wa Manani, alipambana akaponyoka mikononi, akatokomea gizani.
Alikulia shida nyingi, tabu nyingi, lakini sasa huyu dada alipitia shida nyingi, tabu nyingi, lakini sasa huyu dada alikulia shida nyingi, tabu nyingi, lakini sasa huyu dada alipitia shida nyingi, tabu nyingi, lakini sasa huyu dada.
Aha, hakuamini kwa kilichomtokea, alimshukuru Mungu kwa kumuokoa. Alipata hifadhi kwa Msamaria mwema aliyemwahidi kumsaidia chakula, nauli, binti ya safiri aende kwa bibi, mazingira ya badili, atengeneze mfumo wake wa maisha. Elimu ya sekondari kwa ajili haikutosha, hivyo alipanda basi mpaka Ushizo kwa bibi mzaa mama, walionana kitambo. Maisha Ushizo aliyazoea. Maishani binti aliamua kuweka nia, azimia kutafuta kwa jasho aweze tusua. Aliuza uji, karanga na vibagia, faida kwenye kilimo alitupia. Ana pesa nyingi, mtumishi anangojea.